Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharru alumur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalala fi nnar, a'adhana Allahu minan nar. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni amri ya Mwenyezi Mungu, wala siyo hiari. Na tumche Mwenyezi Mungu kwa kujipamba na tabia njema alizojipamba nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, hutuba yetu ya leo nataka tujikumbushe habari ya tarbia. Malezi ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu. Kuna malezi mtu anailea nafsi yake katika tabia fulani. Kuna malezi wazazi wanawalea watoto. Kuna malezi taifa linalea vijana wa taifa lile, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi. Mtu akiwa na malezi mazuri anakuwa yuko tayari kurekebishwa. Akiwa hana malezi mazuri, kurekebishwa ni kazi kubwa. Niliona kwenye mtandao shekhe mmoja akilalamika, anasema alimchukua bodaboda ampeleke mahala anataka kuwahi, na yule aliyemchukua bodaboda Muislamu. Wakati wanaenda akaweka mziki mkubwa. Yule shekhe akamwambia, "Eh bwana, huu mziki unajua haramu kwanza katika Uislamu, ningeomba huu mziki uzime." Yule kijana akamsikiliza, lakini yeye hataki kuzima ule mziki. Akaendelea, akamwambia, nakwambia bana, huo mziki ungeuzima. Sasa ule mziki aliuzima, lakini baada ya pale kulikuwa na petrol station, akamwambia shekhe, tupitie hapa tuweke mafuta. Akapitia akapaki. Alipopaki akamwambia sasa teremka. Alivyoteremka yule shekhe, ya akawasha pikipiki yake mbio akaondoka, akamwacha pale. Manake huyu hawezi kurekebishwa, hayuko tayari kurekebishwa. Sasa ni shida tukiwa na vijana wa namna hii. Malezi, kuna tarbia Maksuda, lakini kuna tarbia ghaira maksuda. Kuna malezi yanakusudiwa, lakini yako malezi mengine hayakusudiwi. Malezi yanayokusudiwa, watoto wakienda madrasa wanalelewa malezi yanayokusudiwa kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wakienda shule wanalelewa malezi kama ambavyo taifa linataka vijana wake wawe. Malezi nyumbani, wazazi wanawalea watoto malezi ambayo wanatarajia wale watoto wakikua heshima zao zibaki, kwa sababu ukimlea mtoto na tabia ya kutukana, wewe unaandaa kutukanwa, kwa sababu akimtukana mwenzake akamtukania mzazi wake, basi na yule akirudisha atamtukana mzazi, yule kijana anakuwa amesababisha matusi yale. Malezi yanayokusudiwa, lakini yako malezi ambayo hayakusudiwi. Malezi ambayo hayakusudiwi ni malezi ambayo yanapatikana vijiweni. Kijiweni watu wanakaa, na kijiwe kile kinaweza kuwa kina mazungumzo tofauti tofauti ambayo hayakusudii kumlea mtu aliyekaa pale kwenye kijiwe kile, labda kiwe kijiwe kinaongozwa na watu wenye busara. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia ukikaa mahala halafu mahala hapo watu wakawa wanamtukana Mwenyezi Mungu au wanamtukana mtume au wanamkejeli mtume au wanakejeli maandiko ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema fala taqudu mahum, ukiwa unaweza uwakataze yale wanayofanya, lakini huwezi kuwakataza, fala taqudu mahum, usikae nao, ondoka, tafuta mahala pengine ukae ambapo ni salama. Hutuba ya wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza habari ya wadogo kuwaheshimu wakubwa, lakini malezi unapolea, kuna malezi ya mtoto, kuna malezi ya mtu mzima. Unapolea malezi ya mtoto, kama alivyosema Saidna Ali radhiallahu anhu, anasema laibuhum sab'a, adibuhum sab'a, sahibuhum sab'a, watruku hablahu. Manake chezeni na watoto miaka 7 kwa upendo, hata unapomrekebisha, ukitaka kitu anachokichezea kina hatari, unatakiwa kuleta kile ambacho hakina hatari, alafu ndo unachukua kile cha hatari ili aendelee kucheza, aone unamjali. Adibuhum saba, wanapofika miaka 7 watoto wanatakiwa wafundishwe adabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bisalati li sab'i wadhribuhum liashri, Anasema waamrisheni watoto wenu kuswali. Hajasema waamrisheni kusimamisha swala tano. Sisi Waislamu wakubwa tunaamrishwa kusimamisha swala tano, lakini Mtume anasema watoto waamrisheni kuswali. Kwa nini wanaamrishwa kusali na sio kusimamisha swala tano? Kwa sababu wale hawajafikia umri wa kuamrishwa na maandiko. Hata akifanya ibada zile anazozifanya yeye hawezi kuandikiwa thawabu kwa sababu maamurisho aya hazijamuamrisha. Lakini mzazi anayemfundisha mtoto kuswali ndiye anaandikiwa thawabu yule mtoto akiswali. Wadhribuhum al-ashr, na wakiwa miaka 10 na wanafanya uzembe wa kuswali, muwachape ili waswali. Na katika kipindi hiki cha saba ya pili, Mtume anasema nyumba inatakiwa kuwe kuna kiboko kimewekwa. Manake mtoto akifanya makosa unamueleza mara ya kwanza hili ni kosa, wakati mwingine usirudie, na ukirudia nitakuchapa. Akirudia, wakati amerudia, usiende kutafuta kiboko, kiwe kipo karibu. Akirudia unatakiwa umchape ili asirudie makosa yale. Na mtoto anafundishwa adabu katika umri wa miaka 7 ya pili, mpaka miaka 14. Wasahibuhum saba, na wafanyeni marafiki 7 ya tatu. Watoto wakiwa umri kuanzia miaka 15 mpaka 21, mafundisho yanasema tuwafanye marafiki, kwa sababu kipindi kile mtoto yuko katika kipindi kigumu sana, anapitia murahaka, kila kitu anataka kujaribu na vinavyomkwaza anatafuta marafiki. Sasa ukimfanya rafiki kuna jambo linamtatiza atarudi kwako. Usipomfanya rafiki, jambo likimtatiza anaweza kutafuta watoto wenzake wamshauri, na pale ndio wanampotosha. Lakini unapolea mtoto, analelewa ili akue kimwili. Ili akue kimwili lazima umpe nafasi ya kucheza. Akue kiakili, ili akue kiakili lazima apate vitu vya kukrem. Watoto wapelekwe madrasa wahifadhi Qur'ani. Kila anavyohifadhi, cramming ndiyo inakuza akili. Mtoto anatakiwa akue kijamii, usimfungie nyumbani kwako, mpe nafasi ya kucheza na watoto wengine, lakini tu umchagulie watoto wa kucheza naye. Ikiwa kuna watoto wana tabia mbaya, umwambie kundi lile mimi sitaki, cheza na kundi lile. Lakini akiwa anacheza na wenzake, kule anakocheza na wenzake anapata marafiki, anapata maadui. Na ukimpeleka shule anakaa anapata majirani. Kikaa kwenye kama ni madrasa anasoma, wa kulia jirani yake, wa kushoto jirani yake, wa mbele yake jirani yake, wa nyuma yake jirani yake. Unamlea kijamii. Lakini unatakiwa katika malezi, kitu cha muhimu sana ni kurekebisha tabia iwe nzuri. Hili ndio la muhimu sana katika malezi. Lakini unaporekebisha tabia iwe nzuri, Lazima uwe umeainisha tabia nzuri ni zipi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema thalatha min akhlaqi lislam, mambo matatu ni katika tabia za Kiislamu, zile tabia nzuri. Man idha radhiya lam yudkhiluhu ridhahu fil batil, mtu akiridhia ridhaa yake haimuingizi katika batili. Maanake hata mtu amekufanyia mema, lakini akikuamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu, usiwe tayari kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kutaka kumridhisha, kwa sababu kuna mema amekufanyia. Ndio maana hata wazazi ambao wanatulea tunatakiwa kuwatii, lakini la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, haturuhusiwi kumtii kiumbe pale unapomwasi Mwenyezi Mungu. Mzazi akikuamrisha jambo lisilofaa, mtoto anayekwenda madrasa anamwambia mzazi wake, jambo hili sisi mbona mwalimu wetu wa madrasa ametufundisha kama hili halifai. Na umjenge mtoto katika tabia nzuri, ni tabia za ujasiri. Mtoto anatakiwa awe shujaa, akiwa na jambo aseme. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekaa na maswahaba, na wakati wanazungumza mazungumzo ya kawaida, akawaambia, hebu nani anaweza kunitajia miti isiyodondosha majani? Maswahaba wakaingia porini, wanatafuta miti isiyodondosha majani. Kila wanayotaja hiyo inadondosha majani, kila wanayotaja hiyo inabaki tu na majani, lakini inadondosha. Sasa Umar ibn al-Khattab alikuwa amemchukua mtoto wake Abdallah ibn Umar, akawa anamnong'oneza baba yake, lakini hakusikia vizuri. Anasema mtende, lakini akaogopa wazazi ndo wanaulizwa. Sasa yeye kunyanyua mkono amwambie Mtume ni mnazi au ni mtende, anaona kama atakosa adabu. Sasa walivyoshindwa masahaba, Mtume akawatajia, akawaambia miti, akawaambia nyinyi mnalima mitende, mitende mnaona majani yake yanadondoka huko. Sasa baadaye yule Abdallah bin Umar anamwambia, mimi nilitaka niseme lakini nikahofia sasa nitasemaje wakubwa hawajasema. Umar ibn al-Khattab akamwambia, in kunta qultahu ahabbu ilayya min humuri ni'am. Anasema kama wewe ungepata ujasiri ukasema mbele ya Mtume pale, kwangu ilikuwa inapendeza sana kuliko ngamia mwekundu. Ngamia wekundu walikuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kulelewa kuwa na ujasiri, na mtoto ili awe jasiri lazima wakati mwingine unamchukua kwenye vikao vya wakubwa, anasikiliza. Akitaka kucheza unamwachia, anaenda kucheza, lakini anapata ule ujasiri. Kuna mtoto mkubwa hata hawezi kujitetea kwa sababu hakulelewa. Siku zote akitaka kusema, we watu wakubwa wanazungumza na wewe unataka kusema.
Sasa unamjengea mapungufu mtoto. Mtoto anatakiwa awe shujaa, awe jasiri, awe na ule ujasiri wa kusema akiwa na rai yake. Na ndio maana katika saba ya tatu unasema sahibuhum saba, mtoto unamfanya mshauri hata katika jambo ambalo unadhani kwamba hawezi kukushauri, lakini unapomwambia mimi nataka nifanye hili au hili au hili, kiwa mmekaa na mama yake na watoto, pengine mama yake atasema mimi nadhani wewe unaona lipi? Asema mimi naona hilo. Asema mimi naunga mkono rai yako, naona ni nzuri. Ehe, watoto wasema na sisi tunaunga mkono. Lakini mtoto akitoka pale anajifunza kitu kikubwa, kumbe mimi naweza kushauriwa. Haya ni malezi, na ndio maana katika mafundisho ya Kiislamu kumtafuta mchumba ni kumwandaa mwalimu wa watoto wako. Kwa hiyo unapotafuta mchumba, usipokuwa makini, ukikosea, manake umekosea namna ya kuwalea watoto wako, kwa sababu mlezi, madrasa ya kwanza ya mtoto ni mama. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni tena katika khutba hii ya pili, na naihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu kwa kuzilea nafsi zetu malezi mazuri na kuwalea watoto wetu malezi yanayofaa. Kwenye khutba ya kwanza nilisema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema thalatha min akhlaqi lislam, mambo matatu katika tabia za Kiislamu. Tabia ya kwanza tuliyoitaja ni man idha radhiya lam yudkhiluhu ridhahu fil batil, mtu akiridhia ridhaa yake isimuingize katika batili. Ya pili, man idha ghadhiba lam yukhrijuhu ghadhabuhu anil haq, ni mtu akikasirishwa akakasirika, hasira yake isimtoe katika haki, abaki kwenye haki. Hata mtu aliyekukosea akiwa ana haki kwako, hakikisha ile haki unampa. Hizo ndio tabia za Kiislamu. Waman idha qadara lam yatanawal ma laysa lahu, na katika riwaya lam yataatwa ma laysa lahu, na mtu Akiweza asichukue kisicho chake kwa ajili yake. Katika riwaya nyingine, wala asichukue kisicho chake akampa mwingine. Haya ni katika baadhi tu ya tabia nzuri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Leo mtu akichukua kisicho chake na jina linabadilika, anaitwa fisadi. Na mtu akiwa anawapa watu kwa mamlaka aliyopewa wasiokuwa na sifa, anaitwa dhalimu. Utukufu wa Islamu, hakuna kitu cha maana kama tabia nzuri, na ndiyo maana tunasema katika malezi, malezi yote yale tuliyotaja, lakini unatakiwa kurekebisha tabia iwe nzuri. Na ndiyo maana unaona hata katika definition ya curriculum ya shule wanasema hiya kullu alkhibrati allati yuqaddimuha almadrasa min ajli tahqiq numu shamil yanmu aqliyan, jismiyan, ijtimaiyan, ruhiyan wa ta'dili suluk nahwa al-afdal. Curriculum ni maarifa yanayotolewa na shule kwa ajili ya kuhakikisha makuzi kamili ya mtoto. Mtoto akue kiakili, lazima kuwe na masomo ya kukremu. Viko vitu ya kukremu. Wanasema mtoto anafaulu hesabu, ana akili sana. Ni kwa sababu kwenye hesabu kuna kanuni ana kremu, akikremu akili inakuwa. Lazima apate wakati wa kucheza ndio anakuwa kimwili. Lazima wasome katika darasa, katika chumba cha darasa wakiwa wengi, ili aleleke kijamii, awe na majirani, awe na marafiki, awe na maadui, anakuwa kijamii. Lazima kuwe na somo la dini ili mtoto akue kiroho. Wa taadili suluk nahu al-afdal, na kubadilisha tabia iwe nzuri. Ndio maana walimu wanatakiwa wawe role model ya watoto wanaowafundisha au wanafunzi wanaowafundisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a dini ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.